Yes. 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 Katika jina la Yesu naachilia nguvu za kimbingu, naachilia roho wa mbinguni kutembea katika kila kiti. Nang'oa maroho zinazozuilia watu wako kuingia katika upendo wao, kuingia katika upendo wao, kuingia katika hatima zao. Kila maroho zinazozuia watu, maroho za uchungu, maroho za kusalitiwa, maroho za uchungu, maroho za kusalitiwa, betrayal, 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 maroho ya wizi, familia watu wasikutumikie, wasiingie katika nyota zao. Leo ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa na zikamata, we are arrested kwa jina la Yesu, nazishika kwa jina la Yesu, nazishika kwa jina la Yesu, nazikamata sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ndio kila mtu aingie katika anga yake, watu waingie kwa maombi. There is power moving. There is power in the house. There is power in the house. There is power in the house. Utilize this time to deliver yourself. Tumia hii wakati kujikomboa, kujifungua. Kuna moto unatembea, kuna moto unatembea, kuna moto unatembea, moto wa mbinguni. Kila mtu ajiachilie, kila mtu ajiachilie, kila mtu ajiachilie, waingie katika nyota zao. Tumia hii wakati, kuna nguvu za kimbingu zinatembea. Joy, pita huku, Joy, pita huku, ingia kwa magoti, ingia kwa magoti. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu ingia katika maombi. There is fire in the house. Use this fire. Deliver yourself. Rika depression. Holy Spirit malaika katika jina la Yesu. Baba, ninakamata kila ugumu kwa maisha, kila ugumu, kila ugumu, kila ugumu, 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 ugumu ambao shetani ametuma juu ya watu wa Mungu, ameshika pesa zao, ameshika baraka zao, ninamng'oa leo. Kuna ugumu usio wa kawaida, ninavunja na pasua hiyo blanketi, blanketi ya uwizi ya kulala, blanketi imeshikilia watu, watu wasiombe, watu wasitafute Mungu, watu wasiombe. Kumbe ni ujanja wa shetani, wa shetani. Ninakukemea na kung'oa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, Mtakatifu, ninakutuma katika nyumba za watu, ninakutuma katika biashara ya watu, ninakutuma katika mashamba ya watu, nakutuma katika ofisi za watu. Tunang'oa irizi, tunang'oa uchawi wa kushikilia baraka za watu, ndoa za watu zimeshikwa, uchawi wa nyanya, uchawi wa nyanya, uchawi wa nyanya, uchawi wa nyanya katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wanaonewa, watu wa Mungu wanaonewa, watu wa Mungu wanaonewa, ndoa za watu wa Mungu zinaonewa, biashara ya watu wa Mungu inaonewa kwa sababu ya madhabahu ya Illuminati, devil worship ambayo imeinuka, madhabahu ya kishetani, umadhabahu ya kishetani, kila vifungo vinavyokamata watu wa Mungu leo ninang'oa, leo ninang'oa, leo ninang'oa, leo ninang'oa kwa jina la Pokea amani ya moyo, pokea msamaha wa dhambi, pokea msamaha wa dhambi, pokea ndoa yako, pokea kazi yako, pokea. Rika saya. Kila blanketi ya limitation, blanketi ya Baba, naachilia amani sasa, naachilia utulivu, naachilia urejesho, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia upendo. Penya sasa, naachilia upendo, naachilia upendo, naachilia upendo. Kila mmoja funguliwa sasa, uwe huru kwa jina la Yesu. Wacha mwangaza wa Mungu ukumulikie leo. Wale wana wagonjwa, wameacha wagonjwa kwa manyumba yao na wamepiga magoti kwa picha zao, wamulikwa mahali walipo. Hayo machozi yametosha, mahangaiko imetosha, kukataliwa, kuchekelewa, kuonewa imetosha, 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 imetosha kwa jina la Yesu, imetosha kwa jina la Yesu, imetosha, imetosha. Be free now. Kila mmoja ukakombolewe kwa jina la Yesu. Yesu alilipa deni lako. Yesu alilipa umaskini wako. Yesu alilipa dhambi zako. Natuma upendo hata wale wanaonitazama mahali mlipo, mnapojiunganisha na madhabahu haya, naachilia upendo, mkakombolewe, mkafunguliwe mahali mlipo. Baba, natuma neno kuponya anga yako, kuponya sehemu yako, urejeshewe ulivyoibiwa, ulivyokanyagiwa, majiwe yote katika Mathayo 21:21, milima yote na ing'oa sasa kwa jina la Yesu. Mlima wa kutokuwa na kazi na kuhangaika, kukataliwa, kuonewa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa katika jina la Yesu Kristo. Muwe huru wote, wale wote wako chini na waamrisha kwa jina la Yesu msimame. Simama sasa kwa miguu yako. Yesu akamwambia huyo mtu aliyekaa pale miaka 38 katika Yohana mlango wa 5, akasema simama, na kuambia simama, vyote vilivyokufa kwako simama, afya yako simama, ndoa yako simama, biashara yako simama, simama sasa, kila mtu simama, ndoa yako irejee, afya yako irejee, hautakufa, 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 Za shetani, watu ambao wameunganishwa na devil worship, na disconnect picha zao, na disconnect picha zao, na disconnect picha zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa uwepo wako, asante kwa ibada hii. Unajidhihirisha, unatembea leo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa kipawa cha uzima, asante kwa kipawa cha Roho Mtakatifu, asante kwa kipawa cha maombi. Watu wamepokea neema ya kuomba, wengine wamepokea neema ya kufundisha, wengine wamepokea neema ya ndimi, wengine wamepokea neema ya kupambanua lugha, wengine wanakombolewa na madhabahu ya kwao ambao waliunganishwa na nyanya zao kwamba lazima waunganike na uchawi. Leo wamekombolewa, leo unawarejesha, leo unawarejesha, unawainua tena, wanasimama tena. Asante Bwana, asante Jehova, asante Masia. Ni nani kama wewe Jehova Elohim? Anza kuumba, aumba viungo ambavyo vimeharibika, liver ambazo hazifanyi kazi, kidney ambazo hazifanyi kazi, pancreas ambazo zimekufa. Fufuka, fufuka, fufuka kwa jina la Yesu. Kila viungo, kila viungo, arthritis yote, pressure, wacha mishipa ya watu ifunguliwe, vifua ambavyo vimejaa, pumua tena vizuri, pumua vizuri. Migongo ambayo inauma inanyoroshwa, inanyoroshwa, inanyoroshwa. I feel the presence. I feel the presence of God. I feel the power of God in the house. I can see heaven now open. Just receive your destiny. Receive your life. May that spell leave your life. Any spell, any spell, any evil spell, any evil spell be broken now. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. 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 Ibada hii Bwana ikabadilisha maisha ya mtu, ikabadilisha mwanaume hapa. Wewe si Mungu wa kudhihakiwa, Mungu wewe si Mungu wa mzaha, wewe ni Mungu mkuu, unaabudiwa peke yako. You don't share your glory. You are the living God. You are the living God. No one is like you. No one is like you. You are the living God, the King of Kings, the Lord of Lords. You are Lord. Glory and honor, glory and honor returns to you. Returns to you. Returns to you. Thank you. Thank you, Jesus. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 There is power in the house of God. I wish you can utilize it.
Utilizing his power. Kuna nguvu za Mungu zinatembea. Ujiachilie tu mahali umesimama, mahali ulipo. Just connect your spirit. Connect your spirit, connect your spirit. Connect your spirit. Connect your spirit. Something is taking place. Declare your freedom where you are standing. Tangaza kufunguliwa kwako mahali umesimama. Kuna kitu kinatendeka. Au katika utakiona leo, lakini utakiona mbele. Pona tu mahali ulipo, moyo wako funguliwa, receive it now. What you have been looking for, receive it. Kile umekuwa ukitafuta kwa Bwana ukipokee katika jina la Yesu. Funguliwa tu kile umekuwa ukitafuta, pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Connect, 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 connect. Just connect. Just connect. Kuna watu wanafunguliwa. Achilia hiyo machungu. Wacha iende hiyo machungu, wacha iende. Hayo machungu yaachilie yaende. Hauna kazi, unatafuta kazi. Kila kitu kimekwama. Unafunguliwa tena. Unafunguliwa tena kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Then the man brought me to the gate facing east, and I saw the glory of God of Israel coming from east. His voice was like war, rushing water, and the land was radiant with his glory. The vision I saw was like a vision I had seen when he came to destroy the city. Like the vision I had seen by the river Chebar, and I fell down. The glory of the Lord entered the temple through the gate facing east. Then the Spirit lifted me up and brought me into the water, into the inner court. And the glory of the Lord filled the temple. These are the great restoration of the altar. While the man was standing beside me, I heard someone speaking to me from inside the temple. He said, Son of man, this is the place of my throne, the place for my soles of my feet. This is where I will live among the Israelites forever. The people of Israel will never again defile my holy place, my holy name. Neither they know their kings, neither they will practice prostitution. And the funeral offerings for their kings at their death, when they place their threshold next to the threshold and their doorsteps. Mungu anasema kwamba utukufu wa Mungu unarejea, na tusirudie tena upumbavu, tusirudie maovu, tusipende tukatae dhambi, ili utukufu uendelee kukaa nasi na hati matanga itasimama katika jina la Yesu.
Ezekiel 43. Ezekiel 43 ndio neno linasema. Ezekiel 43. Ona aibu kwa sababu ya dhambi zako. Unapofanya dhambi ona aibu. Be ashamed of your sins and you will be restored. Unapoaibikia dhambi zako, unapojutia makosa yako, unairahisisha njia ya kufunguliwa na kuweka huru, ili utukufu wa Mungu urejee ndani mwako. Popote utukufu wa Mungu unarejea, uponyaji unarejea, uzima unarejea, ukombozi unarejea, na vilio vitasonga mbali. Glory of God. Mnaona yanayotendeka, na Mungu alionyesha mambo haya kwamba kutakuwa na nyakati mwezi wa 4, kutakuwa na nyakati ya kusalitiwa katika taifa la Kenya. There is a lot of betrayals. This causes trouble, causes famine, causes poverty, causes stagnation. But if we are going to be ashamed of our sins, of our characters, then our doors will be free. Milango yako itafunguliwa. Ikiwa mtakuwa waaminifu kwa Mungu. Nimesikia tu uwepo ukishuka kutoka mashariki. Kutoka mashariki. Tunapata mapigo kwa sababu ya maovu yetu, ujanja wetu, siri zako, utelezi wako. Unaficha siri, hiyo ni utelezi wako. Is a recipe of your failure. As I said on Sunday, last Sunday, there is no shortcut with God. And there will be no shortcut with God. God is God. Hana upendeleo, hana ukabila. Kiwango cha wewe kufunguliwa ni utakatifu na kuchukia dhambi. God is able to raise you where you are to another level. To another level. This is the month, mwezi wa 4 katika kalenda ya Kristo ni mwezi wa Pasaka. Ni mwezi wa kujitenga. Ni mwezi wa kujijua kwamba wewe ni taifa takatifu. Wewe ni wa ukoo wa nyumba ya Mungu, nyumba ya ufalme. Wewe si kwa kawaida. Ni vizuri ujitambue. Hata kama watu wote wanaenda mrengo fulani, wewe huwezi kwenda mrengo wa watu wote. Wewe ni tofauti. Unapojitambua utalinda kilicho ndani mwako, linda ulichopokea. Lakini ukikosa kujitambua, mpendwa, utahangaika. Utahangaika. Geukia jirani yako mwambie jitambue. Kwa sauti. Ni mwezi wale ambao ni Wakristo werevu, they are praying They are fasting. Lakini kwa wapumbavu ni kawaida. Si ukujui wewe uko katika grupu gani? Which class do you belong? Wokovu haukukuja bure. Wokovu haukukuja bure. Huu ni mwezi safari ya wokovu. Wakati Yesu alijitoa kwa sababu ya dhambi zetu. Safari Yesu anapanga vile anaingia Jerusalemu. How prepared are you? How prepared are you? When Jesus planned to visit Jerusalem, he entered there and these people were in their own activities, and he cried to them and said, I wish you knew your time of visitation. Mungelijua wakati wa mujio wenu, mungejua wakati wa kutembelewa kwenu. Those are the words of our Lord Jesus Christ. Ni vizuri ujijue. Ni vizuri ujue wewe ni nani na unatoka wapi, unaenda wapi. Katika Isaya 51, the word of God said, mlikombolewa kwa kuchipuliwa. Isaya 51. Uliokoka kutoka wapi? Ulipata wokovu ukiwa wapi? Isaya 51. Nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki, mnaomtafuta Bwana. Tazama mwamba ambalo mlichongwa na mahali pa kuvunjia mawe ambao mlichimbuliwa. Some of us, kama si Yesu tungekuwa maiti leo, tungekuwa tumesahaulika. Lakini Yesu alikuchipua, akakutoa katika shimo, akakutoa katika kaburi, akakutoa katika ukoo. You must know yourself. Tell your neighbor, you must know yourself. It was not an easy task. Na baadhi yenu bado mnapingana, bado mwili unapingana. You are still struggling with the sin. You are struggling to leave some characters, to leave some behavior. Romans chapter 7. Mnasikia vizuri mnapopokea wokovu, mnasikia vizuri neno la Mungu kuongea, lakini mwili unakataa. Paulo akasema, nilipendalo silitendi, ninalolitenda ni lile ninalochukia. Najua kwamba dhambi ni mbaya, lakini mwili nachukia kwamba dhambi ni mbaya, lakini hiyo ndio nataka nifanye. Nilipendalo silifanyi, nilichukialo ndilo nilifanyalo. Romans 7. Romans 7. Most of you people, you are struggling. You are struggling with the sin. Mnapambana na dhambi, mnapambana na tamaa. Tamaa zinawaka ndani ya miili yenu, zinataka kuangamiza. So unasema Yesu ni mwema, unaposema unasema vizuri, unapokiri unakiri vizuri, lakini kutenda hawezi kutenda because of the sin that lives in you. Romans 7, katika jina la Yesu. Wakristo wengi kwa mdomo wanakiri Yesu kwa mdomo, wanakiri Yesu kwa vinywa vyao, Lakini kwa mioyo yao ni tamaa imejaa. Kwa mioyo yao usherati umejaa. Nilitendalo silitendi, ninalolitenda ni lile ninalolichukia. Haleluya. 15, tuanzie 14. Warumi 7:14. Kwa maana tunajua kwamba sheria ni ya kiroho, lakini mimi ni mtu wa kimwili, nimeuzwa kwenye utumwa wa dhambi. Sielewi nilitendalo, kwa maana lile ninalolitaka kulitenda silitendi, lakini ninatenda lile ninalolichukia. Wakristo wengi wako pale. Most of the Christians, they receive this word with joy. They receive this word with celebration. But they are unable to practice this word. They are unable to put it into action. They find themselves doing what is contrary to this word, so that they are denied their favor. Praise God. Praise God. Kwa mdomo tunakiri Yesu vizuri. Tunakiri Yesu vizuri. Lakini kwa matendo hatuwezi. Tunatenda yale Yesu anachukia. Paulo akalia sana mbele za Mungu. Paulo akalia sana. Biblia inaendelea kusema, basi kama ninatenda lile nisilotaka kutenda, ni kwamba ninakiri na kukubali kuwa sheria ni njema. Sheria ni njema. Sasa wewe mwenyewe unatangaza hukumu vizuri kwamba natakikana nihukumiwe, natakikana nifungwe. Unakiri sheria kwamba ni njema. Neno la Mungu linasema nini? 18. Kwa maana ninafahamu kwamba hakuna njema lolote likaalo ndani yangu, yaani katika asili yangu ya dhambi, kwa kuwa nina shauku ya kutenda lililo jema, lakini siwezi kutenda. Sitendi lile jema nilitakalo kutenda, bali lile baya nisilotaka ndilo nilitendalo. 20. Basi kama ninatenda lile nisilolitaka kutenda, si mimi tena nifanyayo hiyo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Buboni bubwekhala mwise, liyekomba lyekhala mwise, buweyi bwakhwikhalamo bubwene obuli bwenya okhole, libeyi lyakhwikhalamo, uongo unaokaa ndani mwako, huo ndio unatenda, lakini kukiri unakiri vizuri wokovu. Hiyo ndio mateso Wakristo wengi wako mahali pale. Kanisa la Mungu limekosa mamlaka. Kwa nini huwezi kutumia mamlaka ambayo Mungu ameitupa? God has given us power and authority. In Luke 10:19, I have given you power and authority over Satan. But can we exercise that power? We are unable to exercise it because of the sin that lives with us. We are unable to inherit the blessings. Hatuwezi kufikia baraka.
Zetu, kwa sababu wokovu ni wa nje tu. Wokovu ni wa nje tu. The whole week ni uongo. Kipawa nafasi uwe mbali na kanisa ni dhambi. Hata hakuna vile mtu anaweza kuona wokovu wako, hakuna. Uliza jirani yako, je, watu wanaona wokovu wako? Uliza jirani yako, je, watu wanaona wokovu wako? Kwa sauti. Mahali pa kazi, je, watu wanaona wokovu wako mahali pa kazi kwamba wewe umeokoka? Mahali pa biashara, je, watu wanaona kwamba umeokoka? Ukiwa msituni, mahali ambapo mtumishi hayuko, mahali ambapo mchungaji hayuko, je, can somebody experience your salvation? Ukiwa panya road. Wangapi wanajua panya road? Mtu anaweza kukuona kutoka mbali na aone Yesu mbele yako, ama anaona shetani mbele yako. That is the question. So Paul says, I admire, but the sin that stays in me. Kunene sindu sya kumenyamo. Sene sikile wewe uendelee kutambika. And for information, until you rectify. Yesu hana mkato. Ambia jirani, Yesu hana mkato. Tena hana mkato. Vile niliwaambia Jumapili iliyopita, God will not lower his standard to fit you. It is you to raise your standard of holiness, perseverance, faith in him, believing in him, him alone, not in any idol. Si wokovu wa mdomo tu, wokovu wa ndani. Can you sit somewhere and somebody say you are a servant of God? Mimi kwa nakuwa na shida town. Hata mimi nakasirika. Usifikiri mimi sikasiriki, hata pia mimi nakasirika. Lakini wakati unakasirika unataka kuambia mtu toka kwa njia, pastor habari. Anakuzima sasa. Nasema nani bwana kama nyileta nenye mrafuira. Kwa sababu kwa barabara. Kama onesina ameona uungu wangu. Hata wakati mwingine yani najaribu kuvaa ili nione watu wananijua ama hawanijui. Wananijua. Uliza jirani, watu wanajua wokovu wako. Sasa usipige tu makofi kutaka kupiga makofi. Hadi bali siasinga sirika kama idoris. Nenye ndafue. Pastor habari, Bishop, mtumishi habari. Na huyu nani ananijuaje? Nauliza mama. Mtu nina na you know. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama Kenya, wokovu wetu unaweza kuwa dhahiri. We have a beautiful country. We have a beautiful nation. We have a fruitful nation. But because of what we do is contrary to what we confess. That's why one has plenty, the other one has nothing. One has billions on account, the other one has even no 100 on account. Selfishness, ubinafsi, tamaa. Wanapoenda Jumapili kama leo, wote wanaanza na kusema Bwana asifiwe. Bwana gani anasifiwa?
Usi jirani yako, ni Mungu gani unamkiri? Ikiwa hauna mpendo, ikiwa hauchukii dhambi. Wakati unafanya dhambi, neno linasema unakiri sheria kwamba ni njema. Wakati ambapo sheria sio njema, sheria ni cruel. Sheria ikifanya kazi kwako is cruel. Paulo anasema sasa wewe mwenyewe unakiri kwamba ni njema. Sheria ni njema. Amen. So where do you belong? Unataka kuishi miaka ngapi? Chukia dhambi. How many years do you want to live? Hate sin. Hate evil. Tosheka na kidogo. Muishie Bwana. Muishie Kristo. Watu wengine wa Kristo tu wakati wako karibu na kanisa, lakini mahali pa kazi, mitaani kule, wanafukuza watu kwa Yesu, wanafukuza watu kwa Mungu. Jumapili hata anapokuja kanisa, mmoja anasema huyu anachokanga nini huyu? Si hata akae tu kama mimi. Because of what? Mnafanana. Unajua kuna watu wanachoka tu kwa sababu yako. Kuna watu wanadhihaki jina la Kristo kwa sababu yako. So this week ni wiki la Pasaka. Ni wiki la nini? Pasaka. Yesu wetu, makofi mazuri. Tupigie Bwana makofi mazuri na shangwe na vigelegele. Wengine wananidanganya. Wengine wananidanganya. Banywako bititi baliyo. Becha Jumapili bomile siamo. Bakola bufumu baliyo. Becha Jumapili bakola bie bomile siamo. Bali mtumishi kama gombete. Ali nonoko batangashe sheria ubendaisa. Wanatangaza sheria kwamba ni njema. Wanafanya uganga, wanafanya uchawi, wanagombana, hata wengine wanapiga bibi. Wewe ukipiga bibi kweli umeokoka kweli? Lakini wakikuja Jumapili they are saved. Wanatangaza sheria kwamba ni njema, ni njema. Na sheria sio njema. Sheria ni kali. Sheria ni kali. Mpendwa, sheria ndio ilifanya Gen Z wakakataa, wakachoma bunge. Sheria ni kali. Usicheze na sheria na usitamani sheria ifanye kazi kwako. Serve God just unconditionally. Don't allow him to judge you because it's painful. The wages of sin is what? Death. Wages of sin? Death. Wages of holiness? Life. Usitake nikuwekee sheria. Bana. Kuja tuabudu Mungu kwa hiari. Kwa hiari. Ogopa Mungu kwa hiari. Usiniogope mimi, niogope kwa sababu ni mtumishi wa Mungu kwa hiari tu. Mtu asikwambie atuogopa mtumishi wa Mungu, hapana. Kwa hiari. Kwa hiari. Kwa sababu nina upanga. Hiyo upanga nikitumia, you will not like it. Watu kama kina Elijah, mahali walikuwa wamekaa, wanogozo, ngozo unaweza kufa ile time. Elijah baba anakucha kabisa. Hucha kwa sababu kiparangoto, kiparangoto na alimralo banga polisi kiparangoto rarua hao. Rarua hao. Elijah huyo mnaimbanga was a no go zone. Usichezee hapo. Chezea hapo na kufa. Kiparangoto.
Mzee, watoto wanaweza kuchekelea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kucheka wewe sio leta kweli. Hata Maria News yani kwa umu ndili junile akaliana. Elija kusiruko peleka mba. Hiyo ujinga ni yenu ya Wakenya. Baba Moses, balikala walaje baba. Bano bibyana sasa. Bibyana nona binyama baba. Bilikuwa sisiole, nolako sisiole. Elija alimnalo mangamuzi. Raru hao. 40 of them died. Ana upanga hata kama ana kiparangojo. Upanga bado uko live. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. So tusichukue neema. The Bible says tutende dhambi kwa sababu ya neema? Hapana. Hapana. Tutende dhambi kwa sababu ya neema? Hapana. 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 Upanga hiyo itakufyeka. So Paul is talking very well. And this morning, this is most of us. What we like to do, as the word says, we are unable to do it. We celebrate. When the preachers preach, we celebrate. Tunasikia mzuri, tunashangilia, lakini karibu khora. The problem of Kenyans, we are not ready to transform ourselves. But mikutano ya injili ikipangwa Bungoma, kila siku watu wanaokoka. Kasarani watu wamejaa. Na ndio ukora yote huko Nairobi. Kila siku unapoangalia viwanja watu wako full. Lakini buboni na bubosi buli full. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema tutende dhambi kwa sababu kuna neema? La hasha. Ambia tu jirani yako, je, can somebody see your salvation? And can somebody testify about you? Je, mtu anaweza kukiri kwa ajili yako na aseme ndugu huyu kweli ameokoka? Eh? Angalia jirani yako. Muulize hata vile unafanana tu unaonyesha dalili ya shetani. That's the truth. Hadi umundu bali anyala ka testify whether uliyo na mso uliyo ta. Sasa kutanga kabalisi. Ukiona Yesu anauliza kwamba watu wanasema mimi ni nani? He was trying to know if really people know him. Exactly who is Jesus. Ndio sababu Yesu anasema watu wanasema mimi ni nani? Huyu ni Yesu anauliza swali. Wewe pia ulizako jirani, watu wanauliza mimi ni nani? Some of you banywe chang'aa babakhola exam. Oyuno kacha za mwikulu. Ayaya. Huyu kweli akaingia mbinguni, hata mimi ndaenda na hii chang'aa yangu. Yes. That's how bad it is. Huyu kweli akaenda mbinguni, wacha tu nikae kwa nyumba. Kwa sababu matendo yako, huyu mtu anakufanyanga reference. Ambia jirani, matendo yako ni reference ya wokovu wako. Kwa sauti, kwa landi yenye unaishi. Kuna mama anajulikana kama Mama Kelele. Mama Kelele. Mama Pima. Unaona hiyo majina? Mama, wengine baba wanajulikana kama Baba Sikati. Baba Sikati. Unaona hiyo majina? Oino Sikati sijimu? Hiyo ndio majina. Reference. Reference. Some of us wenye tunapita tunakuwa marked.
Kwa sababu anajua msimamo wetu wa imani. Huyo mtumishi akikuja hapa, hii agenda weka kando kwanza, kwa sababu hatakubaliana nayo. They know you. They know you. They know you. They know your stand. When they want to compromise, they put you aside. Because they want to compromise. Bena kuba yako kidogo. Lakini sasa ndio hapa bisho, hapana, hii hapana. Wokovu wako. Wema wa Mungu uko siku zote. The love of God is constant. Mungu anatupenda sisi sote. Namaliza na kitabu cha Matendo ya Mitume 10. Nikiwa namalizia katika jina la Yesu. Leo nimeombea tu watu, nataka watu wakule mkate wa Bwana, hii uwepo ukiwa mbichi. Upokee mafuta mabichi, upokee neema mbichi, upokee mwanzo mbichi katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10. 10. Matendo ya Mitume 10:34. Ndipo Petro akafungua kinywa chake na akasema, Mungu hana upendeleo, lakini katika kila taifa kila mtu amchaye na kutenda yaliyo haki hukubaliwa na yeye. Petro, Matendo ya Mitume 10:34. Kila mtu anayetenda haki na anayempendeza. Vile tumeketi hivi, bora tu upendeze Mungu. Mungu anakutoa tuko nyuma mpaka huko mbele. Ajali tulikuwa wa kwanza ama ulikuwa wa mwisho, bora tu mpendeze. Bora umpendeze. Mungu hana upendeleo. He can lift you today. Anaweza kukuinua leo mpaka watu washangae. Anaweza kukubariki leo mpaka watu wakushangae. Anaweza kukuosha leo na umetemete mpaka watu washangae. Hana upendeleo. Ambia jirani, huyu Mungu hana upendeleo. Ndio sababu amejificha. We all of us access him through holiness, clean heart, clean hands, righteous life. All of us, we can access him at a go. Or all of us, we can miss him at a go. Imagine Mungu angekuwa na State House. Mungu angekuwa na State House. Uliza jirani yako, je, Mungu angekuwa na State House, wewe ungepita kweli? Okhole yo no sise miaka 80. Sikila okobirire wai. Kaamua kekisa. Naomba Moses, kekisa pa. Hadi Mungu aliamua kujificha ili sisi sote through faith. Through faith we can access. Ambia jirani, pale umekaa hapo tu, matendo yako yakimpendeza, unakubalika. No appointment. No appointment. Narudia tena, no appointment. Wanadamu hapa tu, hata gavana peke yake kumfikia ni kazi. Ni kazi. Na je, Yesu sasa angekuwa gavana? Kweli ungemfikia wewe kweli? At State House iko White House. Passport peke yake wakikuangalia unafanana kama nyani. Unajua wazungu wanatuchukua vibaya baba. Huko karibu geti 6. Unaacha simu, unaacha kitambulisho, wanakupea yao. Unasikia?
Na kila mlango una sanitize mikono. Hadi wewe mikono yako ni chafu. Unaweza kwenda Uingereza, ulize jirani, wewe unajua Uingereza kweli? We celebrate Jesus. Anatupenda, anatujali, anatupenda sisi sote bila gloves. Nikaenda mkutano mwingine, mkutano wa waziri mkuu wa Israeli, ati mkono unaweka kwa kompyuta hivi ichome viini. Unaweka mikono inakuwa sanitized, hata kama umenawa, hata kama umeoga vizuri, unaweka hivi alafu upate General Service Unit wakukague, unafanya hivi mikono, wakukague kabisa kabisa. Unasikia mzee wewe? Kague kabisa, kwa sababu unaweza beba bunduki, ufisadi, unataka kuiba pesa ya wenyewe. Haleluya! Lakini Mungu wetu, mtu aseme Mungu wetu hana upendeleo, awe mzungu, awe Mwafrika, awe tajiri, awe masikini, sisi sote tuko sawa mbele zake. Haleluya! Masharti ni makali, masharti ni makali. Ukienda kwa governor wanakuuliza, do you have appointment letter? Basi ila appointment hiyo secretary anaweza kukuangalia hivi na aone hata wewe unaenda kusumbua mkubwa. Hayuko. Enda hayuko. Walali. Hako ndani. Akhulola msana wala, in fact this one. Huyu anaenda kutukuleta hata amebeba uchawi. Huyu anafanana kama mchawi huyu. Wanafukuza wewe. Lakini Mungu hana nini? Angalia jirani, mwambie huyu Mungu hana upendeleo. Ni dhambi zako zinakutenga na yeye. Again, again, hana upendeleo. So nakukagua kabisa. Wanakuuliza unatoka wapi? Wanachukua barua yako waiangalie vizuri, waone kama kuna uwezekano imetoka River Road, kuna uwezekano imekuwa ni fake. Wanaichunguza, wanaleta kakitu, wanapitisha ndani, ionyeshe kwamba ni original. Ni original. Original. Haleluya. Matendo ya Mitume 10:30 ngapi? 34. Biblia inasema nini? Mungu wetu. Petro akafungua kinywa chake akasema, Mungu hana upendeleo. Wow. Mungu hana nini? Upendeleo. Bora utende haki, unakubalika. Akhwikulilao. Akhwikulos kumulyango. Anaweza kukubariki, anaweza kukuinua, anaweza kukuosha, anaweza kukuvalisha, anaweza kukupa jina, jina nzuri. Tusimame katika jina la Yesu. Ambia tu Yesu, ninakupenda, lakini dhambi inayokaa ndani yangu inanikosanisha mimi na wewe. I love you God, I want to serve you God, but the sin inside me. Buboni buba khwikhalamo obukhaya, lakini khuokoka waokoka sana undi khulomaloma sa khwongene ati bocha mwikulu, lakini sindu sya Sema nami, sema nami, sema na moyo. Inua sauti, inua sauti yako mahali umeketi. Ambia Bwana nakuhitaji. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, nakuhitaji. Ondoa linaloishi ndani mwangu, kuwa nami na kaa ndani mwangu, katika jina la Yesu. Mungu hana upendeleo, anaweza kukuinua leo, anaweza kubadilisha maisha yako leo, anaweza Vita ni vingi, sema nami, sema na moyo, nimekukimbilia. Ambia Bwana, ambia Bwana, jiachilie Roho wa Mungu akatembee. Mungu hana upendeleo. Sema na moyo wangu, sema nami, sema nami, sema na moyo wangu,
Sema nami, sema nami, sema nami,
sema nami.
sema na moyo wangu, sema nami, sema nami, sema nami, sema na moyo wangu, sema Baba,
Kuna uponyaji mahali hapa, kuna nguvu za Mungu mahali hapa.
sema,
Ikiwa utajiachilia, hautaenda nyumbani vile ulivyokuja. There is the power of the Holy Spirit is moving in the house.
sema nami, sema.
Nini na wewe? Fungua moyo wako, fungua moyo wako, Mungu aingie, Roho aingie, Mtakatifu akuweke huru katika jina la Yesu. Amen. Tunaweza tukamwaminia Mungu sasa kile tunachohitaji katika jina la Yesu. Tumekuwa na ibada ambayo imekuwa na upenyo mkubwa katika anga. Unapojiachilia, maandiko imesema Mungu hana upendeleo. Kile umetamani unaweza kukipokea leo. Paulo amesema lile ninalolichukia ndilo ninalolitenda. Ukiwa mwezi wa Pasaka ni mwezi ambao karibisha Yesu mara tena. Jihoji, fanya mkutano na Mungu wako. Ambia Mungu kweli, kile ninachokifanya maisha yangu haikupendezi, njia zangu hazikupendezi, matendo yangu haikupendezi. Ambia Bwana tu this month. Tunaposherehekea Good Friday ambayo inakuja, tutakuwa na kesha mahali hapa, ili Roho wa Mungu, Mungu asituonee aibu. Yesu akasema, atakayenionea aibu mbele ya mwanadamu, nami nitamuonea aibu mbele za Baba. Na atakayenitangaza mbele ya watu, nami nitamtangaza mbele ya Baba. Baadhi yetu matendo yetu hata mahali pa kazi hatusemi Bwana asifiwe, kwa sababu matendo yetu ni maovu. Mungu hana upendeleo. You feel like you are the one that una feel katika moyo wako kwamba ni mmoja wa wale ambao kile unatamani kutenda unashindwa. Unataka ukombozi, unataka nguvu mpya. You want to be reinstated. Just kneel. Unaweza chukua hatua ama uamini penye uko, ama usonge tu hapa mbele. I pray with you. Kwa sababu ya dhambi inayokaa ndani mwako, niko hapa nikuombee ufunguliwe katika jina la Yesu. Step forward by faith. By faith. By faith. By faith. By faith. Wewe ni kazi ya Mungu. Wewe ni mradi wa Mungu.
Kitu Bwana, I surrender now. I surrender now. Kwa magoti ambie tu Bwana, I surrender. I surrender. Naachilia vyote kwako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kupokea neno lako napokea vizuri na shangilia, lakini kutenda siwezi. Bwana, nipe nguvu ya kushinda mwili, wa kushinda shetani, kushinda viungo vilivyo ndani ya mwili wako. Yesu akasema ukijua kiungo kimoja kinaweza sababisha uende jehanamu, kata. Afadhali uende mbinguni macho chongo, afadhali uende mbinguni na mguu mmoja kuliko uende na miguu yote na uende jehanamu. Kata kile kinachokuzuia. Kata, ondoa kile kinachokuzuia. Mungu anasema kata. Ukiwa ni mkono unasababisha ufanye dhambi, kata. Kataa. Hiyo inamaanisha ni kukataa, kuiambia hicho kiungo kufa katika jina la Yesu. Sitakupendeza wewe, nitapendeza Mungu wangu. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. There is a power. Ni masaa ya ukombozi. Kusikia nasikia vizuri, lakini siwezi kutenda. Paulo alilia. Hata wewe, Paulo alikuwa mtu kama wewe tu. It's not strange, but surrender this morning. Surrender this afternoon that you can be free in the name of Jesus Christ. Ambia Bwana Yesu. Ambia Bwana Yesu, naja mbele zako, najitambua, najielewa kwamba kusikia nasikia vizuri, lakini kutenda sitendi. Baba nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Nifufue, nikupendeze, nikuishie, nikutumikie, maana bila wewe siwezi. Bila wewe siwezi. Shetani ananiotea, wachawi wananiotea. Sitatumikia miungu ya ukoo yangu, bali nitakutumikia wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. I surrender everything to you. I surrender my heart to you. Naachilia moyo wangu mikononi mwako. Sitaki kutumikia dhambi tena. Nataka nikakutumikie wewe, nikapate kuishi, nikayasimulie matendo yako ya makuu. Asante Bwana. Amini. Tuombe. Baba, katika jina kuu safi la Yesu Kristo, nainua kila mmoja ambaye amepiga magoti. Neno lako linasema pasipo utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Pasipo utakatifu hatuwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mchana wa leo Bwana, tumelisikia neno lako kwamba wewe hauna upendeleo katika kila taifa, mji, mtu anayekuja na kutenda haki anakubaliwa na wewe. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watu wako wamekukimbilia, wengine huduma zao zimedidimia, kama vile ulivyosema hapa awali kwamba unaenda kufufua vipawa, unaenda kufufua biashara, unaenda kufufua maono, unaenda kufufua maono. Watu wataota mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa mamlaka ambayo umenipa katika Mathayo 15:13, kila pando ambalo haukupanda ndani ya maisha ya watu wa Mungu, ndani ya maisha ya watu wako, shetani na kung'oa na mizizi, na ng'oa tamaa ya usherati, na ng'oa tamaa ya uongo, na ng'oa tamaa ya ulevi, na ng'oa tamaa ya uganga, na ng'oa tamaa ya uaguzi, na ng'oa tamaa zote tulizorithi kutoka baba zetu. Ninang'oa sasa, nang'oa sasa, nang'oa sasa, nang'oa sasa, nang'oa sasa katika Ikapate kutoka. Nang'oa maroho za umaskini, nang'oa magonjwa ambayo watu wako wamesukumiwa, mchafuko wa tumbo, mchafuko wa roho, magonjwa ya kichwa, kizunguzungu, ni uchawi. Ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninang'oa kila dhambi ya usirini, matendo maovu yanayozuia watu wako wasitende mema. Ninang'oa, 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 ninang'oa katika jina la Yesu Kristo, ikapate kutoka. Baba, kila mmoja, watoto wadogo, watoto wanaonyonya, Baba, nanena uponyaji, ukasema wacheni watoto waje kwangu. Baba, nawatanguliza mbele zako, uwaponye, walinde. Wamefunga shule, utawaepusha na tamaa, utawaepusha na tamaa, utawaepusha na tamaa, utawaepusha na ujanja, ujanja wa shetani, ujanja wa Illuminati. Na achilia damu ya Yesu, na kemea nguvu za majini zinazonyonga watoto, zinazotenga watoto, zinazotaka kafara. Hamutachukua yeyote katika jina la Yesu Kristo. Baba, mapepo ya kudai, watoto wanalia usiku, kumbe ni mapepo yanadai, inataka majina, inataka majina, inataka majina, inataka majina. Leo ninang'oa mapepo, leo nang'oa laana, nang'oa kansa, nang'oa presha, nang'oa presha, nang'oa sukari katika jina la Yesu Kristo, ikapate kutoka. Baba, nafunika watu wako na damu yako, nainua madhabahu ya Revival Prophetic Living Ministry kwamba Mungu utajidhihirisha, Mungu utaonekana, Mungu utatembea. Ibada ya leo kuanzia asubuhi, Baba, umenena mambo makubwa, ukayatende sasa. Nafungua kila vifungo, nafungua kila laana, nafungua kila laana, magonjwa ya kichwa kugonga na kichwa kugonga, katika jina la Yesu Kristo, ikapate kutoka. Baba, asante. Hakuna Mungu kama wewe, muumba mbingu na nchi. Danieli 11:32, wanaojua Mungu wao watatenda mambo makubwa. Wanaojua Mungu wao watatenda mambo makubwa. Mwezi huu tunadai nafasi yetu katika taifa la Kenya, katika dunia hii tunadai nafasi yetu, tunadai nafasi yetu, tunadai hatima yetu, tunadai hatima yetu, tunadai hatima yetu katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaoniangalia mahali walipo, natuma neno la uponyaji katika anga yao, katika anga yao. Mahali mlipo mnaunganika sasa. Funguliwa kwa imani, funguliwa, rejeshewa ulivyopoteza kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ibada hii. Tunapokula mkate wako, tukapokea uponyaji, tukapate nguvu mpya, tukapate neema mpya ya kukutumikia, ya kukiri jina lako kwa utukufu wa jina lako. Baba, asante, sifa na utukufu ni zako, ni kwa jina safi la Yesu Kristo naomba nikiamini, mtu aseme amen, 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 amen. Piga Bwana makofi mazuri unaposimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi mazuri. Asante. Tunaingia katika kula mkate wa Bwana. Unapokula mkate upone, unapokunywa hiki kikombe ya damu, laana zikakatike, maagano yote ya kishetani yavunjike, na uingie katika agano Na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna laana ambayo inaweza kusimama mbele ya Yesu. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mapepo, hakuna majini inaweza kusimama mbele yako. Mkono wa kulia wa mama umebatizwa katika maji mengi, mkono wa kushoto tunapokula mkate na kupokea kikombe cha Bwana, as we partake the Holy Communion. Asante.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuseme damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh, tuseme damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu ya Yesu, damu yatiririka.
Walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunapokula mkate huu, naomba Yesu mwana wa Mungu kwamba ukaingie mara tena katika mioyo yetu, ukafute dhambi ambazo watu wako wamefanya, wamekosa kukutumikia wewe Mungu, ukawasamee dhambi zao, ukafute makosa yao, ukafute hati ya hukumu iliyo juu ya maisha yao. Tunapopokea mwili huu, tunakiri imani moja, ubatizo mmoja, Baba mmoja, Mungu mmoja, Mungu muumba mbingu na nchi. Yesu, kawe katika meza hii. Tunavunja maagano ya kishetani yanayotupinga tusikutumikie, maagano tuliyoingizwa pasipo ufahamu wetu. Tunapokula mwili wako Yesu, maagano hayo yakavunjike, agano jipya likasimame kwa utukufu wa jina lako. Tunapokea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kisha akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya kikombe hiki. Natamka uponyaji. I release prophetic word of breakthrough and restoration. May you restore your fellowship. May you restore your fellowship. May you restore your love and cancel all the plans of the enemy against your people. Kama huduma, tunapopokea mwili huu, tunapokunywa damu yako, ukatuuishe mara tena, tukapate nguvu mpya. Baba, yatie nguvu magoti yaliyolegea, mikono iliyochoka uitie nguvu tena, maana Mungu, bila wewe hatuwezi. Asante kwa sababu ya mbingu zikafunguke, wasamee, wasafishe, inapoingia katika miili yao ikaondoe magonjwa yanayowakula kutoka ndani. Natamka uponyaji na uzima kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu. Pokea mwili wa Yesu.
Mapenzi yake Baba.
Hii ni ibada maalum, ibada ya kupokea mwili wa Yesu na kukunywa damu yake. Tunapopokea hii damu, tunapokea uzima wa milele, tunapokea tumaini lisilobadilika la kipekee ambalo liko ndani ya damu ya Yesu. Kwa hivyo naomba tutapata vikombe vya kutosha so that tukiwa wakati mmoja tunapokea, tunakula pamoja kama sisi sote, na tena tunapokea kikombe kama sisi sote at a go, sio kila mtu peke yake. So mjiandae, Mungu akipenda tutajaribu tuone kama hizi vikombe zitatosha. Katika Good Friday tutakuwa na kesha hapa maalum, alafu tutakuwa na Easter, ibada ya kufufuka kwake Yesu. Kwa hivyo naamini kwamba you will take the hesabu hiyo, tujue kwamba siku moja tunapokea tu sisi sote mkate, na tena tunapokea sisi sote kikombe, na tunapokea sote pamoja. Amen. Kwa hivyo ni wale wamebatizwa katika imani yetu, watu wanabatizwa katika maji mengi. Unajifunza kujua maana ya wokovu, ujue maana ya Kristo ni nini, maisha ya Kristo ni nini, maisha ya wokovu ni nini. Alafu unapelekwa majini, unabatizwa, kisha una nafasi ya kukula huu mkate. Haleluya. Na maandiko yanasema kwamba unapokula ujipeleleze wewe mwenyewe, ujichunguze wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza kutangaza hukumu juu yako ama utangaze uhuru juu yako. Kwa hivyo we have no obligation to resist anybody, but the Bible says each one to examine himself or herself before he partakes, because unaweza kujiletea hukumu ikiwa unakula na unajua una mambo mabaya, ama umebeba mwenzako, ama una dhambi yoyote. Ndio maana ya kupokea mwili. Kwa hivyo tusimame sote, nataka tuombe sala ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi wanaotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tunaendelea hivyo. Nataka tuingie katika ibada, tunataka tutolee Mungu wetu, tumwabudu na sadaka zetu.